Tunawashukuruni sana meneja wa TANESCO wa mkoa ndugu yetu Mwelela na nyinyi wasaidizi wake wote kwa ujumla, mnatupa ushirikiano wa kutosha mno. Chama cha Mapinduzi tunawaahidi kuendelea kuwapa ushirikiano, na salamu hizi tutaendelea kuzisafisha kokote kule, iwe kwa mwajiri namba moja ambaye ni Mheshimiwa Rais, iwe kwa waziri wenu Mheshimiwa Dr. Biteko pamoja na naibu wake Judith Kapinga. Tutazifikia salamu. Mnafanya kazi nzuri sana, msivunjike moyo. Lakini bwana, mnaupiga mwingi sana. Kuna wakati walikuwa nasema, Lawrence Gama alikuwa anasema wakati anataka kuipandisha timu ya Milambo Tabora, anawaambia chezeni, nyi marefa chezesheni mpira kila mtakavyoweza. Leo ninyi ndio marefa wa Milambo na timu hii ndio. Sasa chezesheni, tendeni haki, msipendelee upande wowote, lakini hakikisheni Milambo inashinda. Naona. Kwa hiyo na mimi leo nasema, meneja, pambaneni kokote vile, msipendelee kitongoji chochote wala kijiji chochote, lakini hakikisheni Mkurumusi umeme unawaka. Hawana sababu ya kuendelea kama Mheshimiwa diwani alivyosema kwamba inabidi tuendelee kuzilinda. Hapa hazijaja kulindwa. Hapa hazijaja kulindwa. Hapa meneja, hapa sasa zisimame, zisimikwe kama zile. Kwa sababu kama kupima mlishapima. Wananchi hawa, mheshimiwa diwani wao anataka waone mwanga. Faida ya umeme hawa watu wanajua. Na leo ukiangalia akina mama wamekuja wa kutusimanga, wote walio wengi wamekata nywele. Lakini kama kulikuwa na umeme maana yake zingekuwa saluni hapa. Wametusimanga kweli hawa. Sasa mheshimiwa diwani anataka umeme wake, kina mama wawe na saluni zao nzuri, wasiende Mpitimbi wala Lipaya wala mjini. Watengeneze mambo yao hapa hapa. Uongo kina mama? Lakini pia uwepo wa umeme, vijana hawa watajiajiri wenyewe, watafungua saluni zao. Vijana hawa watatengeneza vijiwe hata vya wedding. Mambo mbalimbali watafanya. Kwa hiyo umeme una faida. Ndio maana mheshimiwa diwani anasukuma jambo hili, mheshimiwa mbunge anahangaika na jambo hili. Kwa hiyo niwaombe sana. Hatua inayofuata sasa ni kuzisimika hizi nguzo. Pegi zile mmeshapima, mmeshaweka. Sidhani kama kuna changamoto meneja. Raha au afya ya mheshimiwa mbunge, afya ya Jenista Mhagama mbunge, afya ya mheshimiwa Isa Kindamba diwani, lakini afya ya Chama cha Mapinduzi kinachosimamiwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ni kuona Mkurumusi umeme unawaka. Lakini pia pelekeni vipaumbele kwenye taasisi kama ambavyo inavyoamuliwa. Wapelekeni pale zahanati, shule yetu ya msingi waweze kupata umeme. Wananchi tumepata hizi nguzo. Niwaombe kama alivyosema mheshimiwa diwani tuzilinde. Lakini neno jingine diwani alisema, aligusia, isitokee ushawishi wa kuhamisha nguzo mkasema kuna kipaumbele mahala fulani. Kipaumbele sasa ni Mkurumusi. Na mimi kama chama nayosimamia serikali sitajisikia furaha nikisikia.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuletea nguzo za umeme. Tunaamini umeme unaenda kuwaka na kiu yetu tuliokuwa nayo kwa miaka mingi na kwa muda mrefu na wananchi wetu, wanachama wetu wa Chama cha Mapinduzi, hatimaye leo imetimia. Leo japo ni sikukuu, siku ya mwaka mpya, haujajali, umethubutu kuacha kila kitu ukiwa pamoja na mheshimiwa wetu, waziri wetu wa afya Jenista Joachim Mhagama, mmepambana mkaamua kutuletea nguzo. Hamkujali sikukuu, mkaacha muda wenu, mkatufikiria sisi wananchi wa Mkurumusi. Tunawashukuruni sana, tunawashukuruni sana, mbarikiwe sana, na tunazidi kuwaombea. Sisi ni wanachama wenu na tupo tunapambana, msiwe na wasiwasi, laleni usingizi, sisi huku yaani tupo pamoja na nini. Hakuna mtu yoyote atakayeweza kupita eti kusema kutuletea kelele wala nini. Sisi tuko pamoja na nyie bega kwa bega, na hakika kwa hali hii ambayo mmetuonyesha leo tumefurahi sana. Tunasema asante sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Mama Jenista Joachim Mhagama, waziri wetu wa afya, mbunge wetu. Umetukumbuka sisi wana Mkurumusi, tumefurahi sana. Wananchi wote tuko hapa tunafurahia kuzipokea hizi nguzo na tumezipokea kwa mikono miwili. Yani tunashukuru sana. Msengwile Mwalaluleka lwenulo, Mwalaluleka lwenulo, tuko pamoja na nyie bega kwa bega, muwe na amani zenu zote.
Na kwa bahati nzuri sana na kwa neema ya Mungu tumesubiri sana kwa muda mrefu.
Kila mmoja miongoni mwetu tulikuwa tuna kiu kubwa ya kuona tukio hili kubwa na muhimu sana katika eneo letu la Mkulumusi. Kubwa kuliko yote, nilikuwa na matatu tu ambayo kabla ya Mheshimiwa Mwenyekiti hajazungumza na meneja hapa. La kwanza kushukuru sana Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakushukuru sana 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 sana. Tunakushukuru wewe kwa sababu tukio hili ni matokeo ya ziara yako uliyoifanya mwaka jana, mwishoni mwa mwaka jana. Ulizunguka na tulikupa jambo hili, ukaahidi kulifanyia kazi na leo limeleta matokeo. Nafasi hii wanampitimbi wenzangu na wanamkulumusi wote kwa ujumla, tunapenda Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama, mbunge na waziri wetu wa afya. Kama mnavyokumbuka, mwaka jana alifanya ziara kwenye eneo hili la Mkulumusi. Tulifanya mkutano mkubwa sana hapa zahanati ya Mkulumusi. Uongo kweli? Na tulimpa kilio chetu hiki cha uhitaji wa umeme kwenye eneo hili la Mkulumusi, na yeye alituahidi kwamba kwa namna yoyote itakavyokuwa umeme lazima uwake Mkulumusi. Leo nguzo zimewaka, ni matokeo ya mkutano wake na ni matokeo ya maneno yake aliyosema.
Naitwa Ali Pandeti, ni mhandisi msimamizi wa miradi kwa upande wa TANESCO mkoa wa Ruvuma. Leo tupo hapa kijiji cha Mkulumusi, kitongoji cha Mkulumusi. Zoezi linaloendelea hapa ni kushusha nguzo kwa mradi wa ujazilizi ambao tunaita densification 2C, ambao lengo lake ni kusambaza miundombinu ya umeme kwenye vitongoji. Na leo tuko kitongoji cha Mkulumusi. Hichi kitongoji cha Mkulumusi hapa tuna transformer mbili. Kuna maeneo mawili ambayo yatapatiwa umeme. Transformer kwanza itakuwa maeneo ya zahanati na nyingine itakuwa maeneo ya shuleni pale, na itahudumia pia wananchi wa hapa. Hii yote ni katika kutekeleza azma ya serikali kuhakikisha wananchi wanafaidika na huduma za umeme ili kuimarisha na kuongeza shughuli za kijamii na kiuchumi katika maeneo hasa ya vijijini.